Paul Pogba alikoseaga wapi? Mbona kila siku yeye ni mikosi tu, likitoka hili linakuja hili. Kwa taarifa, klabu ya AS Monaco imepanga kuvunja mkataba na Paul Pogba na wameshawaambia upande wa Paul Pogba kuhusiana na hili swala siku hizi za karibuni tu bro. Sababu ikiwa ni majeraha. Inasemekana kwamba Paul Pogba amepata injury, majeraha mapya, na haijulikani atapona lini ili arudi uwanjani ajiunge na timu AS Monaco. So Monaco wakasema huu tunampiga chini bro, na mkataba wake unatarajiwa kuvunjwa na pande zote mbili kabla ya tarehe 1 mwezi wa 9 bro, ili mradi Paul Pogba apate muda wa kutafuta timu nyingine. Ndio hicho Monaco wanachokisema. So uamuzi wa mwisho utabaki kwa Paul Pogba na wasimamizi wake, mawakala wake. Just imagine mwanangu, mtu juzi tu hapa alikuwa yuko nje miaka 4 bro, anarudi uwanjani kapata timu Monaco, alafu injury zinaanza kumsumbua. Kila siku ni injury injury. Monaco amevumilia kuona sasa huu ni mzigo, tupige chini. Wanataka kumpiga chini Paul Pogba, yani ndo washaamua hivyo baba. Kwa hiyo Paul Pogba atafute timu nyingine ya kwenda. Monaco tayari hiyo washapiga chini, hawamtaki tena, yani hawamtaki. Wa inaumiza bro, inaumiza sana. Huyu jamaa anaenda kustaafu. Yani sijui kama kuna timu sasa hivi itakuwa inamtaka Paul Pogba, labda timu ambazo za Uturuki huko, au maybe labda aende Saudi Arabia au Marekani. Hata Marekani kwenye sijui, lakini so let us wait kwa kweli. Yani inaumiza kwa kweli Paul Pogba, mtu kama huyu ambaye kafanya maajabu mwanangu kwenye swala la midfielder pale, ukiangalia Man U, ukiangalia Juve, yani amekuwa moto sana, afu mchize na kuja kupotea kipumbavu tu, afu bado young, bado young bro.